Bwana, mambo ni mazito kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na tuanzie hapa ambako wengi tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliweza kuweka kitu kizito sana ambacho kiliwafanya baadhi ya wasanii wengine kushindwa kuvumilia. Kwanza alianza kuweka listi, hii ni chart ya wasanii wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube. Yeye alikuwa ni namba 1 ambaye alikuwa na zaidi ya viewers milioni 47.6, lakini wa pili alikuwa ni Rayvanny milioni 20, wa tatu alikuwa ni Harmonize milioni 16, lakini Alikiba yeye alikuwa ni wa 8 akiwa na milioni 6. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Lakini kwa chini akaweza kuandika ujumbe akisema basi mnaolazimisha upinzani mngejikazaga hata kidogo kwenye vimauzo vyenu jamani, hasa na nyimbo yote mnayotoaga kila kukicha faida yake ni nini? Alafu ukiachana na hiyo akaja akaweka nyingine ambayo pia iliweza kuwafanya watu wengi kutamaki, ambako aliweza kuweka kipande cha video ya Zuena ikiwa na viewers milioni 10 na imefikisha mwezi mmoja mpaka sasa hivi, ambako kwa chini akaweka akasema ni zaidi ya mwezi sasa na hadi leo iko namba 1, trust me lion love you more. Afu akaweka emoji fulani ya kushukuru, afu akaweka emoji fulani ya kopa. Na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Ikasemekana kwamba madongo haya yalikuwa kimlenga mtu mzima Harmonize Hamonenga, lakini pia dongo hili bwana liliweza kurushwa gizani na pia liliweza kumfikia mtu mzima Alikiba, na mashabiki wengi tulikuwa tukitazama kwamba nini ambacho Alikiba angeweza kujibu, lakini nini ambacho Harmonize angeweza kujibu. Kwa upande wa Harmonize yeye ukiingia katika upande wake wa Insta story unaweza ukaona yeye ameweza kushare tu kuweka vipande vya watu wakiwa wanacheza ngoma yake ya single, lakini kwa upande wa Alikiba ya kuweza kuzungumza chochote isipokuwa naye pia aliweza kushare vitu vyake vya hapa na pale. Lakini kikubwa ambacho Alikiba ameweza kukiongea mpaka sasa hivi ameweza kukiongea, na hiki aliweza kukiposti katika ukurasa wake wa Twitter, alidai kwamba na kusema kwamba wengine sisi huwa hatutegemei mziki, hivyo hatushangai kuona kwamba ukiwa unapambana katika swala la mzima la mziki, kwa sababu huko ndiko unakoipata kula yako. Alafu kwa chini akatagi ye baba, na hiko ndicho kilichokuwa gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Alafu kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wakashangaa zaidi ni pale katika upande wa comment, tukamwona Harmonize akaja kuposti, akaja kucomment akasema mwambie baba, alafu akawa ameishia hivyo. Hivyo ndivyo ilivyowafanya mashabiki wengi kutamaki na kuweza kushangaa kwa kile ambacho kimetrending sana katika mitandao ya kijamii kuanzia sasa hivi, kwa Diamond Platnumz kuweza kutagi ujumbe huo mzito katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Lakini pia manguli hawa wa mziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Alikiba pamoja na Harmonize kuweza kutoa ujumbe wao mzito hapo chini. Hebu nishushe comment yako hapo chini, we niambie kwamba kwa mtazamo wako wewe ni upi kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini kukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribers, usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutotokea alama kengele kuibonyeza kuweza kupata.